Naongea kuhusu roho wa ukaidi. Andika ule anaandika, andika roho wa ukaidi, spirit of rebellion, spirit of rebellion. Katika maisha ambayo tunaishi, ndio authority ya Mungu iweze kuwa, yani iweze kugovern ulimwengu vizuri. Mungu amegawa mamlaka yake, na kuna mamlaka ambayo ni ya Mungu, lakini kuna mamlaka ambayo ameigawa. Mamlaka moja akawapa wazazi. Akiwapa wazazi, anawapa mamlaka ndio waje kujibu. So you're given authority so that you're held accountable. So Mungu akimpa mtu watoto, amempatia mamlaka juu ya wale watoto, ndiposa aje kujibu. Na neno la Mungu likasema ya kwamba na mzazi, basi mzazi ni Mungu wa pili. Are we together? Mzazi ni kama Mungu wa pili. Kwa hivyo mzazi akapatiwa nafasi ambayo anafaa kuexercise authority juu ya watoto wake. Vivyo hivyo Mungu akampa mwanaume majukumu kuliko ya mwanamke, na kwa sababu ya yale majukumu Mungu akampa mwanamume kuexercise authority juu ya mke wake. Are we together? Hallelujah. Praise the living God. Vivyo hivyo wakati kanisa liliumbika, ama hata kabla kanisa halijaumbika, Mungu akawa anawachagua wanadamu fulani fulani miongoni mwa watu, anawapa mamlaka ndio awatumie kuongoza watu. So tukaona mtu kama Nuhu akitumika na Mungu wakati ambapo dunia ilikuwa imeharibika katika miaka yao, akapewa mamlaka ya kivyake na wale hawakumtii wakaangamia. Tukaja tena kwa mtu kama, tuje tu kwa huyu Musa ambaye tunazungumza kumuhusu, and because I'm just laying a foundation, I will just go through this story for everyone to understand. So ikafika wakati Musa alipozaliwa, Miriam ambaye alikuwa dada yake mkubwa, ni yeye alikuwa anachungulia wakati Musa akichukuliwa na binti Farao wakati alikuwa kwa kikapu. Na Miriamu ni yeye alikimbia akamwambia yule binti Farao kwamba ninaweza nikakutafutia mwanamke ambaye atakulelea huyu mtoto, na ndiposa akaendea mama yake. Na kwa hivyo Miriam was very instrumental, alitumika kwa njia kubwa sana kuokoa maisha ya Musa akiwa mdogo, na akatumika pia kumlea kwa kiasi chake. Aruni na yeye alikuwa the eldest of them all, alikuwa ndugu yao mkubwa. Na akawa kwa sababu Musa alipoitwa na Mungu alikuwa na kigugumizi, ama alikuwa anaogopa kwamba ako na kigugumizi hataweza kuzungumza vizuri. Mungu akamwambia hivi, na ushike haya maneno. Mungu akamwambia Musa, mimi ndio huwa naumba kinywa, ungenitumainia basi ningekuwezesha kuzungumza, lakini kwa sababu umeshuku, basi ndugu yako Aaron ni yeye atakuwa nabii, lakini wewe ndiwe utakuwa Mungu. I don't know if you have ever read that part. Kwambia wewe utakuwa kama Mungu kwa Aaron, naye Aaron atakuwa nabii. Yani Aaron atakuwa kinywa chako, atakuwa anasema kile wewe unasema. And in no, hakuna mahali popote kwa Biblia nimepata mahali ambapo Mungu aliongea na Aaron. Mungu alikuwa anaambia Musa, ambia Aaron. Never did God interact directly with Aaron without Moses. So Musa amepewa mamlaka fulani na ni yeye last born kwao. Ana exercise authority juu ya sister yake ambaye alimuokota, na ana exercise authority juu ya ndugu yake mkubwa. Are we together? Sasa ikawa kwamba wakati ambapo Musa katika ubinadamu wake alifanya jambo ambalo lilionekana makosa, akachukua mwanamke ambaye alikuwa ama akamuoa mwanamke mwingine kando na Zipora ambaye watu walikuwa wanamjua. Hilo jambo kwa ndugu yake na dada yake likawafanya wasikie ni kama wako na mamlaka ya kwenda kumkanya ndugu yao. So they started exercising authority over a man of authority. Wakaenda wakamwambia, wewe Musa, unafikiri ni wewe pekee Mungu anaweza ongelesha? Bwana, sorry, hawakumwambia sorry, wakaongea kando, wakajibizana ndugu na dada yake, wakasema, Musa kwani anafikiria ni yeye pekee anaweza tumiwa na Mungu?
Hata sisi tunatembea na yeye, hata sisi Mungu anaweza kutuongelesha. Naongea hivi kwa sababu Roho Mungu aliniambia, Pastor, watu wengi unaona wakiteseka makanisani ni watoto wa uasi. Wafundishe hili neno, wasamehewe, watoke kwa uasi. Haleluya. Tumeketi kanisani watu ambao hatukujua kuinteract na authority ya Mungu. And because of that tukajikuta kwa ukoma wa Miriam. Tukajikuta katika maneno ya Aaron na Miriam. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nani ameanza kushika ni wapi tunaelekea? Na your gathering speed. Good. Watu wengi ambao hata tulikuwa kwa madhabahu tukiwa tunaimba, tunahubiri, tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu kwa viwango tofauti, lakini tukafika mahali tukacheza na mamlaka. Na kwa sababu hiyo, wakati tuliingiwa na ujuaji kwamba tunaweza rekebisha mamlaka, tukajikuta chini ya ukoma fulani. Now I want you to realize it was wrong for Moses to marry that Cushite woman. Alikiuka sheria yake mwenyewe ambaye alikuwa ametumika kuambia watu kwamba wana wa Israeli wasijichanganye na wanawake wa mataifa. Ni kweli alikuwa amekosea. Are we together? Lakini sio Miriam na Aaron walikuwa wanafaa kumrekebisha. That's the point. Okay, palikuwa na mtu ambaye alikuwa komanda wa jeshi la watu 100. Kwa Biblia yako ameandikwa the centurion. Na huyo mtu wakati mmoja pakawa na mtu mgonjwa kwa nyumba yake, na watu wakamsihi Yesu aende amponyee yule mgonjwa. Na wakati yule mtu alitumana kwa Yesu, aliambia Yesu hivi, Yesu, sistahili kwamba wewe unaweza kuja kwangu. Please mark this scripture. It is very important for us to understand. Ndio tusije tukakosea Roho wa Mungu tukajikuta katika ukoma. Anamwambia Bwana, si sawa mimi nikuite uje kwangu. Akamwambia mimi ni mtu wa mamlaka. I am a man of authority. Chini yangu niko na askari 100. Huwa ninawaambia enda, wanaenda. Nawaambia njoo, na wanakuja. Wewe ninaelewa ni mtu wa mamlaka ya kiroho, sifai kukuambia kuja. Hiyo ni kumaanisha wewe ni mtumwa wangu. Anaambia kwa hivyo mimi huwa natumia maneno na huwa naambia watu wangu endeni, wanaenda, kujeni, wanakuja. Akamwambia hata wewe ni mtu wa mamlaka kubwa kuliko yangu, sifai kukuita kwangu, ebu tu maneno. Yesu akashangaa. Neno linasema na Yesu akashangaa, akageukia wenzake akawaambia, sijaona imani kama hii katika Uyahudi mzima. Mwenyewe hakuwa hata Muisraeli, alikuwa Mrumi, Muitaliano that is. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati sisi tulianza kuona makosa ya wazazi, tukaanza kusimama kama Miriam na Aaron, tukaanza kuwarekebisha. Ukaanza kuambia baba yako vile yeye afikirii. Are you together? Sikatai, alikuja amelewa, mukashikana na mama yenu, mukaanza kumtukana. Leo uko Nairobi unatafuta kazi, haupataki kazi. Shida si kubwa, shida ni hiyo, mulicheza na mamlaka. Geukia mwenzako mwambie askari mlevi ni mbaya kuliko askari sober. Are you together? Sijui tunaelewana mpaka hapo. Hata ni heri askari sober kuliko askari. Unajua mamlaka inafanyaga kazi aje? Lori kubwa imeteremka hiyo barabara ya Waiyaki, alafu askari mdogo mkonde mwenye ametoka klabu asubuhi amevaa crown hapa, anasimama kwa barabara anafanya hivi, lori yote inasimama. Inaitwa authority. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo.
So ni makosa Musa kuoa mwanamke mwingine Mkushi. Are you together? Kulingana na sheria. Lakini Mungu hata hakuji kuongelelea makosa ya Musa. Anakuja kuongelelea makosa ya Aaron na Miriam. Akawauliza, ikiwa nimepeana nabii katikati yenu, huyo nabii namuongeleshaga kupitia ndoto na maono. Lakini sio hivyo na huyu. Huyu sio nabii tu. Huyu Musa ni baba yenu wa kiroho. Tumeelewana? Huyu Musa ni baba yenu wa kiroho. Kwa hivyo hamuna ruhusa ya kumnyoshea kidole ama kuongea kando kando katika hali ya masengenyo. Praise the living God. By the time hayo maneno yanaisha kwa kinywa cha Mungu, Miriam alikuwa amekuwa na ukoma kama mtu ambaye ametolewa kwa friji. Aaron akajua haraka amecheza na mamlaka. Akamwambia, tafadhali Musa ndugu yetu, sihi Mungu amponye. Musa kwa huruma akakimbia kuomba, Mungu ninakuomba ponya dada yangu. Mungu akamwambia, ngoja. Si desturi ni hii, mtu akajatemewa mate na baba yake anafaa kuaibika at least siku 7. Kwa hivyo hata kama umemuombea, hiyo aibu lazima aipitie, aende nje ya kambi siku 7, ijulikane kwa kila mtu kwamba Miriam amecheza na mamlaka. Are you together? Praise the living God. Watu wengi ambao tuko hapa, shida yako hata si shetani mkubwa, shida yako ni mdomo. Geukia mwenzako amwambie shida yako ni mdomo. Muulize, wewe ulirekebisha baba yako ukiwa nani? Amuulize alirekebisha baba yake akiwa nani? Praise the living God. Ulimrekebisha ukiwa nani? That's the question. Wengine ni kanisani kule ulikuwa unashiriki. Wakati uliona kuna makosa, badala utoke polepole umenyamaza, ulishikana na wakorofi wenzako, mkaanza kamkutano, mkaanza kuongea vile mchungaji ni mbaya. Sisemi hakuwa mbaya, that's not my point. Authority ulitoa wapi? Sio kila mtu anaweza shika mwizi. Hauna jela ya kumpeleka. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mob justice. Mkishikwa mkipiga mwizi, hata kama alikuwa ameiba, mtashikwa na yeye. Kweli ama uongo? Sasa watu wengi mlifanya mob justice, mkakosa kuelewa kwamba kuna Mungu ambaye anafaa kuhukumu. Wakati David alikuwa na hasira, akasukumwa na watu wake wakimwambia ndio huyu Sauli. Saa hiyo Sauli ameingia kujisaidia mahali David amelala, na saa hiyo anajisaidia, alafu ama haijaeleweka vizuri kama alienda kujisaidia ama alienda kulala apumzike, lakini ndio aendelee na safari ya kwenda kuua Daudi. Daudi anaona ndio huyu Daudi. Akachochewa na watu wake wakamwambia, Mungu amekuletea adui yako hapa, uangamize saa hii, saa hii. Chukua panga uangamize. Daudi akaona, akawaambia, siwezi guza mafuta ya Mungu. Hata mimi nitakwambia haufai kuguza hiyo authority ya baba yako ama hiyo authority ya mama yako, haufai kuiguza. Na wengi tulikosea hapo, na hapo ndipo wengi tulikosea njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kuona ile siku mlirushiana viatu na madhe. Unajua hii mambo nilifundisha kidogo Wednesday, kutoka tu hapa Roho Mungu akaniambia, Pastor, watu wa Sunday wanafaa kusikia haya mambo juu wengi wameshindwa na ndoa kwa sababu ya hii. So I know why I'm teaching this. Nataka ikusaidie. Kwa hivyo vumilia, tupelekane. Sitaki kuhubiri leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anaambiwa na Mungu, kama huyu mtu angetemewa mate na baba yake angeaibika siku 7.
Kwa hivyo baba ako na mamlaka ya kuachilia aibu kwa mtoto wake. Siku moja Reuben akaenda akaona baba yake amekosea. Ako na bibi, lakini baba yake Jacob akaleta kasichana nyumbani, rika yake. Akaamua, baba, hautamalizana na generation yenu na ukujie yetu. Reuben akachukua huyo msichana akalala na yeye. Baba yake alipokuja hakuongea, alinyamaza. Akaendelea kumtuma, wewe enda nipeleke ng'ombe nje, enda fanya, ongoza wenzako. One day akawaambia, sasa kujeni, miaka baadaye, kujeni niwaambie ni nini inakuwaga kwa roho yangu kuwahusu nyinyi wote. Akawaambia, wewe Reuben, wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu ya ujana wangu. Ni wewe ambaye unafaa kuwa kiongozi wa ndugu zako, na ni wewe ambaye unafaa kuwa utukufu wangu. Lakini kutoka leo hautakuwa kiongozi wa watu wenu tena. Na akamwambia, na kutoka leo utaenda ukiisha. Are you together? Akasema mtakuwa wachache na mtatawanyika Israeli. Miaka kadhaa baadaye, more than 480 years later, kwa sababu haya mambo anayaongea akiwa Misri. So wameenda na Musa amemaliza hata ametembea na wao, amekaa na wao the 40 days, the 40 years in the wilderness. They stayed 430 plus 40 plus some years hapo ndani. So call it over 450 years. Musa akienda kufa anasema, wana wa Yakobo kujeni hapa niwaambie maneno yangu ya mwisho. Kumwangalia Reuben anasema, oh Reuben, e Mungu ishie milele na kusihi Reuben aache kuisha. Kwa hivyo alikuwa anaenda akiisha. Kile kinamaliza ni maneno ya baba yao. Maneno ya mzazi yanakuwa yamebeba mamlaka ya kiungu. Ndio maana mzazi aliitwa second God. Tuko na wewe? Nipatie kitabu cha Numbers tena. This was chapter 16. Huh? This was chapter 12. Huh? So give me chapter 16. Chapter 16. Tuanze verse 1. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akachukua watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni. See, the Reubenites, they still had something rebellious about them. Kuna rebellion tu ilikuwa inatembea kwa wana wa Reuben. But that's a story for another day. Nao pamoja na watu kadha wa kadha na wana wa Israeli, watu 250 wakashikana kikundi cha watu 250, wakuu wa mkutano, viongozi wa watu waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Kizungu inasema they, no, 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 no. They came as a group to oppose Moses and Aaron and said to them, you have gone too far. The whole community is holy, every one of them, and the Lord is with them. Why then do you set yourselves above the Lord's assembly? Keep going. When Moses heard this, he fell face down. Alikuwa anajua kile kitatokea. Because Moses was a carrier of authority. Na alijua kile wana challenge si Moses, ni authority ya Moses. Siku moja Samueli analilia Israeli, anaanza kuwalilia akiambia Mungu, tafadhali Mungu ninakuomba ona hawa watu wamenikataa, usiwapige. Mungu akamwambia, sio wewe wamekataa, ni mimi Mungu wamekataa. Leo hii President akajatutumania mmoja wa cabinet secretaries aaje kutuambia jambo tulikatae. Sio cabinet secretary tumekataa, tumekataa authority ya president. We are indirect, or rather we are challenging the authority of the president directly. Tuko na wewe? Nikiambia apostle, hebu enda uambie praise and worship waache kufanya hii, alafu praise and worship wakatae, sio apostle wamedharau, ni yule ambaye ametumana. Tuko na wewe? Praise the living God. Sasa watu wengi tuliingia katika uasi tukifikiria tuna deal na pastor ama tuna deal na baba yenu katika ulevi ama tuna deal na mama katika udhaifu wake. Kumbe tulikuwa tuna deal na mwenye mamlaka. Are we together? Sasa Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi ama akalala chali. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. So kina Dathan na Kora na Abiram wameshikana wakiwa watatu, wakachukua siniasha, wakachukua kiongozi wa kwaya, wakachukua wazee wawili wa kanisa, wakachukua mama wawili wa kanisa, mwalimu wa Sunday school, wakakusanya viongozi 250. Wakasema, Musa anatuambia tukae tukijitakasa, lakini sisi tukiangalia tunaona mkutano uko sawa. Huyu ni Musa anatusumbua. Wakaenda wakamwambia Musa, sasa we Musa umejiwekea mamlaka nyingi mpaka unaanza kutuambia vile tutakaa kwa ndoa, unaanza kutuambia vile tutakaa hivi. Sasa hawajui sio Musa mwenye mamlaka. Praise the living God. Hallelujah. Hawajui sio Musa mwenye mamlaka. Kisha akanena na Kora na tuendelee mstari wa 6. Fanyeni neno hili, chukueni vyetezo ama chetezo, ile inaitwa golden censer, ile ambayo father wa Catholic huwa anakuja nayo kufukiza moshi kwa sanduku, muweiona kitu kama hiyo. Fanyeni neno hili, chukueni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikilizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo ndogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake? Yaani mnaona kama ni kitu kidogo Mungu amewafanya mumtumikie ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia. Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwambia yani haitoshi, Mungu amekupatia hiyo nafasi. Sasa mumeanza kukimbizana na mamlaka. That is what he was saying. Mumeona haitoshi mahali Mungu amewaweka, mkaanza kukimbizana na authority, ofisi ya ukuhani. Tuendelee. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mumekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamunungunikia? Mnanungunikia Haruni akiwa nani? Wakati mlikuwa kwa hiyo kanisa mkashikana wa mama 10, mlianza kunungunikia huyo mtumishi, mkiona kama mtumishi, mkasahau sio yeye. Na neno la Mungu linasema it is before the Lord that his servants stand or fall, not before you. Psalms chapter 51, David anapotubu anasema, Bwana ni kwako pekee nimekosea. Together. It is only before you, Lord, that I am held guilty. He was a man of authority, he understood. Angenyamazisha watu lakini angenyamazisha Mungu. Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema hatujui sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali? Na nataka msikize huu mstari kwa sababu hata wale walilaaniwa kwa makanisa wengi, hii ndio ilikuwa shida. Kizungu inasema Isn't it enough that you have brought us up out of a land flowing with milk and honey to kill us in the desert? And now you also want to lord it over us. 14. Moreover, you haven't brought us into a land flowing with milk and honey or given us an inheritance of fields and vineyards. Hapo ndio wengi walianza kukosea katika kungoja Mungu. Tuko pamoja ama umeanza kujihuzunikia? Hapo pa kungoja hizo ahadi, pastor anaambiwa aambie watu, hapo ndio wengi wanaingiagwa na rebellion. Musa ameambiwa toa hao watu Misri wapeleke Canaan. In the process wameanza kumwambia, wewe ungetuacha tukae kule, mbona by now hatujapokea kile umetuambia? Wakaanza kuinuka, mbona sijaolewa? Mbona bado sijaipata kazi? Mbona bado sijapona? Mbona bado sijapata hii? Lakini wanasahau sio Musa anapeana nchi. Geukia mwenzako mwambie sio mapasta huwa wanabariki. Sio mapasta, mwambie with conviction, mwambie si pastor anabariki watu. Mwambie ni Mungu hubariki. Na ukifanya vizuri, mwambie ukifanya vizuri hata pastor hawezi zuia ubarikiwe. Mungu aligeukia Cain akamwambia Cain, si ukifanya vizuri utakubalika. Praise the living God. Hallelujah. Sasa inabidi akuje aambiwe kile kinazuia utoke kwa hii shimo. Kuna mahali haujatimiza utakatifu pande yako. Are you getting me? I cannot be righteous on your behalf. Ikiwa bado uko katika usherati, wacha kungojea baraka za Mungu. Kwanza deal na usherati. Wewe geukia mwenzako mwambie kwanza deal na usherati. Kwanza hiyo sijui ilitoka wapi kwa hii generation yetu. Look them straight in the face, na kama ni mzee usimwambie, na kama ni mtoto tusikosee. Acha niwaambie ukweli. Unaona hata baba yako akaja kuja nyumbani, amekuja na mwanamke ameshika hivi. Eh? Unajifanya uoni. Unaangalia kando anapita, we potea. Wengine sasa ndio nani? Sasa ni aje unaniangalia hivi na kando? These are issues of Okay. Mumeona polisi kwa barabara wakichukua hongo? Eh? Enda umushike. Asiwe ni mkali. Enda umushike. Nini itakufanyikia? Mwangi, nini itafanyika? Atakugeuzia mamlaka yake. Yesu anasema hivi, ukishikwa na mamlaka, are you together? Malizana nayo hapo kabla ya kupeleka mbele, wakulaji waongezeke. Juu itabidi hii ulikataa ikuliwe, ukuje ukute mkubwa wake akule, alafu akutupe korokoroni, utoke sasa na bili yenyewe. Madereva wa matatu mumeokoka sana. Juu hiyo si sheria yako, ni sheria. Hujanielewa? Nikulete kwa baba yako mzazi. Ikiwa anakuitisha 1,000 na unajua ataikunywa, wacha kumwamulia kile atafanya na 1,000. Uko chini ya sheria yake, mpatie 1,000. Ukimkuta kwa mtaro ni shida yake, si shida yako. Hii kanisa inaenda mbinguni kweli? Mkiwa mnaniangalia hivyo. Ati niĩ ndingĩhe bathe kĩndũ, ndĩmũheaga akanyua. We, what he does with his money is not your. Furthermore, he drinks without your money. So you will not save him with your 1,000. So ulienda nyumbani mukaitana na mama yako kando. I'm telling you why your marriages are suffering. Mukaitana na mathe kando akakwambia ndukae thoguo kĩndũ nĩ kĩrimũ ona wa mwene ekũnyua. Akakuita kando akakwambia we, rehe ciothe we nĩngũmũhe. Sasa ukaachia mathe 4,000 akakwambia nitampea ile nitaona inafaa. Mathe akampea 50. Father akabaki pale kwa gate na kafimbo. Anagongesha tu hivi wakati mnaenda nyumbani mna hug mathe. Hata hamwezi karibia father juu hajaoga wiki yote, alikuwa kwa chang'aa, hata gumboot za last week, na unajua gumboot inakuwaga na imebarikiwa na kaharufu fulani. So hamwezi mkaribia. Alimaliza kazi ya kuwazaa.
Na kuwasomesha. Anagongesha fimbo hivi, mnakufia kwa barabara. Sema mamlaka. Na wale wamama mko hapa, tafadhali usionyeshe watoto wako kitu inaitwa rebellion. Ati baba yao anawaambia angalieni east, na wewe unakuja una edit. Who are you? In this chain of command, who are you? Miriam anaona kabisa huyu ni kijana yetu mdogo ameleta mwanamke kwenda kurekebisha. Mungu anampiga hapo hapo, anamuuliza who are you? So somebody is like, Pastor, you are demeaning women. No, I'm putting proper order. Na ikifika ni watoto wanafaa wakisikia mama yao wanalala flat. Actually discipline mingi kwa boma si hata baba. Hata kwa shule discipline haikuwa ya headmaster. Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya deputy. Praise the living God. Sasa hapo ndio wamama wanasikia pastor, hiyo injili hapo ndio tunakosania. Moreover, haujatufikisha kwa ile nchi yenye ulikuwa umetuambilia. So unataka kuwatoboa macho watu hawa, hatuji, hatukuji kanisani tena. Unajua ninaongelesha kina nani leo? Naongelesha wale you are cross with your parents. Two, naongelesha wale ambao muliachana na watumishi kwa kiburi chenu. Three, naongelesha watu ambao mulifuata mtu mwenye alikata kanisa. Ukakaa chini yake mwaka moja, ukaparara. Unashangaa na si huyo pastor vile anahubiringi mpaka neno inatokea kwa pua. Hujaiona pastor anahubiri mpaka hawezi tumia handkerchief? Amebeba duvet. The Lord is coming. The Lord. Mnangoja huyo the Lord. Mnangoja huyo the Lord. Hamumuoni mahali. Nani ameika hapo? Mahali the Lord is still coming. He has never come. Has he arrived? Nani ameika hapo? Lakini mahubiri na kuimba yenye iko hapo, unaingia hivi unashikwa na ngunyerere, goosebumps. Nasikia hey, presence, presence ya nani? Twende tu pole pole. Hallelujah. So kama ni baba yako, baba yake ni nani? Uliza mwenzako hivyo, kama ni baba yako, baba yake ni nani? Ha? Ulize kama si umwambie, mwangalie, muulize kama alikuwa baba yako, baba yake ni nani? Huwezi zaa kama hujazaliwa. Are you together? So kama na ngoja isink, it makes sense. Juu watu wengi hapo ndio tunatesekea. Mlikakaa tu hivi, mkakaa hivi, Ibra akaingiwa na uinjilisti, akasikia ai, mimi ni mwinjilisti, kaanza kuona pastor ananifunga hapa, akatafuta wale ambao wanasikia hata wao ni wainjilisti. Sande mbili after zimeisha, sisemi wewe unasimama na huwezi fanya hivyo, unajishtaki. Sande mbili zilipopita, alikuwa mahali kwa kahall juu ya bar. Akanunua kaspika na kamixer na ka microphone. Akashika mama moja kanisani financial. Akamwambia uliahidiwa baraka hazijakuja. Mungu aliniambia usiku, huyu hana Mungu, nifuate mimi ndio niko na Mungu. Mukaenda na yeye, ukauza ploti yako, ukauza shamba, kila kitu, ndoa yako ikavunjika. Pastor Ibrako tu pale ananona tu, anarusha miguu, anatumia duvet, anasema mama, kwanza wewe mwenye ulinunua kiti ya kanisa. Oh, the Lord is saying, Bwana anakuja wapi? Tukiendelea kidogo ndoa imevunjika, tukiendelea kidogo watoto wamekuwa wazimu, tukiendelea kidogo, unajua the moment you break the chain of authority, your own children cannot honor your authority. Never. Hawezi. Why? Honoring authority. Are we together? Hiyo flow. So mimi nataka uanze kujiuliza, na huyu brother tulifuatana na yeye wakati tulitoka kwa ile kanisa, kweli nani alikuwa amemuita? Okay, tutakuja hapo juu sasa naona anga imebadilika. Then Moses became very angry and said to the Lord, do not accept their offering. So huyo pastor mahali mlipiga vita, akasimama akasema, Mungu, kule wataenda usioi wasikia. So up to this day, Hata mtolee Mungu, mumtolee nini, sijui nini mnaweza toa useme ulitoa. Haijai kubalika. Jiulizi ni kwa nini? How did you live? Uliza mwenzako, how did you leave home? Muulize ulitoka aje nyumbani? Chini. Now, wadada, kuna vile mumeumbwa na Mungu ako na authority yake, a chain structure ya mamlaka. Sijui nani hapa ako na, nitatumia nani kama mfano? Pastor Clinton, kuja nikutumie wewe, ndio mkubwa kuliko hao wengine kimwili. So Pastor Clinton amezaa msichana, na ndio ni msichana gani tunaweza tumia hapa? Oh, Ben, oka, wacha tujifanye wewe ni msichana kairetu. Sasa angalieni na muangalie vizuri juu hii ikikupita utaikuta another generation. Huyu mzee amebarikiwa na msichana, amemtunza, amepewa authority na Mungu amlinde. Then ikifika wakati wa huyu msichana kuolewa, kusifanyike jambo lolote la kuchenga huyu mzee sababu ya ile kazi amefanya na pia mamlaka yenye amepewa na Mungu juu ya huyu msichana. Mwanamke ameumbwa akiwa wa kulindwa kutoka kuzaliwa mpaka kuzikwa. Pastor, hii maneno unatoka nayo wapi? Can I tell you the truth? We cannot change the principles of God. We can't change them. And the Bible says, do not move the ancient boundaries. Vile mlizikuta, muziache hivyo. Mwanamke isipokuwa hii generation saa hii inajidanganya kuhusu equality mbele za Mungu, haiko hivyo. Na mimi sijaitwa to soothe the ego of people, nimeitwa kuambia watu ukweli. Mwanamke ameitwa akiwa kitu cha dhamana, cha kupendwa, cha kutunzwa, cha kulindwa. Na hakuna wakati Mungu ametoa authority juu ya mwanamke kutoka utotoni mpaka utu uzima. Sasa msichana anafaa kuwa hivi, akae kwa mikono ya baba yake. Alafu siku moja kuja my brother, kijana ataona msichana ampende, aamue kuchukua jukumu la kuwa the authority that covers that girl. Aamue kuja kwa baba ya msichana, amwambie ninaomba msichana wako, naye baba amkague, aone hata kama macho ni red, usi mvuta bangi. Are you together? Angalia aone usi mlevi, ataenda kuniharibia msichana wangu. Sasa anamwambia actually vile inafanyikaga hata kimila, anakushika mikono, anawashikanisha. Are you together? Anakuachia mamlaka. From that time on, huyu anaweza kukubariki na huyu anaweza kukulaani. Pastor, aje sasa? Watu wengi mko hapa na nitawafunza tukiendelea. Sasa huyu mzee ataenda akae chini akifurahia, akijua hata kama siko mahali msichana wangu yuko, huyo msichana ako chini ya mamlaka ambayo inamlinda. Tunaelewana? Sasa pastor anatumika akiwa mediator. So mzee actually anafaa kuniletea msichana kwa madhabahu. Wewe songa pale. Mzee anafaa aniletee msichana kwa madhabahu, nipokee msichana kama mtumishi. Authority yangu inampatiana kwa Bwana. Wewe mzee, hata ukaja kuwa hauko, kuwe kukoaje, juu uliniletea mimi, niko na ruhusa ya kusimama kuwa covering kwake. Are you together? So mzee anaweza enda wapi? Anaweza enda nyumbani. Sasa hata akienda afe, msichana wake hajabaki bila covering. Tumevurutana mpaka hapo. Now, wakati huyu amepewa huyu msichana, anaweza mfanyia chochote baba yake alikuwa na uwezo wa kukifanya. Ndio maana watu wengi hapa, the day Ambayo mliachana na ule mlioana na yeye, mambo yako iliharibika. Me, I'm telling you the truth. Na please usidhani I'm getting personal. I'm telling you things as they are. Now, the reason why most of you are suffering in marriage is because you did not transfer your cover. Ulijiamulia wewe mwenyewe. Sasa ulijitoa ukaenda kujicover. How did it happen? Sasa father amesimama pale kwa pointi yake, wewe na Karis. Karis akaona msichana, Karis akakuja akamwambia, mi sina pesa ya kwenda kwa baba yako, we tuoane, atasikiaga. Wakaenda. When they left, father akabaki akitafuta msichana wake, because Mungu amemcharge na authority juu ya msichana, lakini msichana hayuko. Sasa wakati ulienda kule, unaanzaga huyu ana exercise authority but without any responsibility. Hakuna mtu mwenye, ni wewe ulijipeleka. Are we together? Nani hapa anaweza ruhusu msichana wake wa 15 years aende kwa party ya vijana 7 usiku? Kama wewe ni mzazi wa aina hiyo, inua mkono tukupigie makofi juu ya hiyo upumbavu. Eh? Nani hapa anaweza chukua msichana wake 15 years umwambie, si wewe unajielewa, wewe enda. Whatever happens there ni responsibility ya nani? Yeah? Na what if msichana alijiiba akaenda, mzazi hakuwa anajua, damu ya huyo msichana iko juu ya kichwa cha nani? So watu wengi mliingia kwa ndoa bila ruhusa ya mzazi wako, bila ruhusa ya baba. So today kila kinakufanyikia ni the same na kile kinaweza fanyikia msichana alijipeleka party ya wanaume. You lose authority in marriage. Unapigwa huwezi toka. Umeng'olewa meno huwezi toka. Huwezi rudi nyumbani sababu unajua mamlaka mlikinzana. Is pastor correct? Wanaume hoya, mamlaka iheshimiwe. Ni nini unanichungulia hivi? Kwani ulikuwa umepanga kusnatch mtu huku? Bwana Yesu asifiwe. So inafaa baba yako ajue ulienda na nani na ulienda aje. So ikiwa uliolewa huku kware wale watu wa na diaji tata umesimama simama hapa kutoka 8 kutoka 6 PM na kuona tu umesimama. Nilikuwa nimetokea kwa Western, nimeitiwa yako kazi, nimekuja amenisimia yako simu bwana. Alafu anakuuliza unataka kuolewa? Anamwambia eh. Bas watoto wanne baadaye ndio mnaanza kutafuta kijiji chenu kinakuwaga wapi. 4 children later. Hallelujah. Watoto wanne. So hiyo mamlaka ulikiuka, you are living in rebellion. So what happens? Satan knows haukufuata order. Siongei harusi. Harusi ni ya wazungu. Na sisi tukakopi hii harusi ya pesa nyingi. I'm not talking about pesa nyingi, I'm talking about honoring authority. Hata kuna watu hapa wanakuja wanasema, pastor, mi hata sina uwezo wa mambo kubwa. Namwambia no problem. Just make sure umeenda kwa baba yako, kwa mama yako, na yeye akupeleke kwa baba yake na mama yake. Wakikubali niletee, hata nawapea mpaka barua ya kujaza. Waniletee barua, wazazi wamesign na chief wamesign kwamba wamekubaliwa kuishi pamoja, na mimi niwabariki kwa niaba ya Mungu. Bas, mkienda kwa ndoa, hata mkianza kulala chini kwa full scope, mnaweza malizia kwa utajiri. Hii ingine utatumiwa na mwanaume umtengenezee mali, akiona imetosha aendee msichana. Juu hakuna kitu inakucover, there is no authority covering you. Nasema hivi juu huu mwaka nataka wanaume mkalipe mahari. Mnakaa na watoto wa wenyewe na hakuna kitu umeipeleka, huwezi barikiwa. Wadada hoya, sasa nimerudi upande wenu. Wadada walipiwa mahari, walipiwa mahari. Wazee wajue nyumbani. Tokeni, asante. Wazee wajue. Hebu geukia mwanaume kaa uko hapo umuulize, na wewe kichwa yako ni mzuri? Muulize kichwa yako ni mzuri. Unaishi aje? Muulize unaishi aje?
Miaka 6 na mtu na hujui kwao. Na akiwa na nyinyi wanaume, hata nyinyi, hata sisi vichwa hazikuwagi mzuri. Unaokota msichana kwa stage kwa are, haujui kama ni wa kifafa, eh? Na akikufia kwako hata hujui kwao, hujui cousin, na usikubali mtu akwambie mimi sinaga watu wetu, kwani alizaliwa na manke? Kuna watu, hakuna mtu ana watu wao, msidanganywe. Nobody. Pastor, tuhubirie kwenda mbinguni. Mbinguni ni mbali, kabla tuende kuna story za kupiga between now na hapa, lazima tuongee ukweli. Mbinguni si kesho. Are we together? Kwa hivyo hii safari si fupi hivyo mnafikiria. Na ndio tuliachwa duniani, ndio tuishi maisha ambayo iko na utukufu. Haleluya. Ikiwa uko hapa unang'ang'ana kwenda kwenu, tafadhali tushikane tukupeleke. Nakwambia, ikiwa mamlaka haija kuruhusu, ikiwa mamlaka haija kuachilia, inakuwaga hivi, do not accept the offering. Baba anabaki akisema wazunguke tu, lakini ndio wajue nakuaga hapa, ndio wajue Mungu fanya wanikute. My friend, mtatafuta kila kitu, mkifika 84 years ndio mnaanza kutafuta. Wacha niwape ka story kadogo tu kwa wale hawajui. Ibrahimu alipochukua Sara, alipochukua Isaka, ile siku alikuwa anaenda kumtoa sacrifice, hakuambia Sara juu alijua Sara atakataa. So alichukua kijana akapanda na yeye. Kijana anamuuliza, tuko na kila kitu lakini hatuna dhabihu, tunaenda kutoa nini na hatuna kondoo? Mungu anamwambia Mungu ataprovide. Wakati alienda kuua mtoto, Mungu akamkanya. Si yeye alienda sasa kuchinja kondoo yenye imeletwa. Kijana alitoka mbio akakimbia nyumbani, akaambia madhe, akamwambia mama, fadhe ni mogoroki, alikuwa anataka kuniua anichome. Sara akauliza, akuchome? Uliona moto? Akasema ilikuwa imeanza kuwaka. Uliona kisu? Ilirudia kwa shingo. Sara akiuliza hiyo maswali, anachukua maleso na sufuria na kila kitu, anamuuliza ati kekege ati na alikuwa amefunga macho, akaanza hata kuombea dhabihu. Sara akisikia hivyo anang'oa curtain, hata si kutoa, anang'oa hata na kekege. Akachukua vitu zote, na hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho Sara na Ibrahimu kuonana na macho. Ndoa iliishia hapa. Akachukua kijana akamfundisha bitterness, akamwonyesha babake ni mbaya. Wakapotea wakaenda nchi nyingine. Ibrahimu kuja jioni, amefurahisha Mungu, amekasirisha bibi. Haleluya! Amefurahisha alafu akakasirisha bibi na kijana. So akikuja anasema Sara, eh. Sasa anataka akuja washare ushuhuda, alafu ajieleze, amwambie singemuua. Alikuwa anataka kumwambia unajua, mi singemuua. Anasema Sara, hakuna mtu. Sara, hakuna mtu. Nyumba haina curtain. Nani alichukua hawa dada? Tumebarikiwa na wao hapa kanisani. Mwenye unaenda job ukirudi jioni hata panya haiko kwa nyumba. Akuile anabeba hata mende. Anafyeka nyumba yote. Akuachie hata mende juu at least ni mali yako. Anaenda na kila kitu. Nani ameifanyiwa hivyo? Alikuwa sister ya Sara. Sasa Sara akafyeka vitu yeye akaenda. Kule walienda, Sara amejitoa kwa covering yenye ilikuwa juu yake. Juu Sara alikuwa amepeanwa kwa Ibrahimu, walikuwa relatives. Are you together? Alikuwa amepeanwa kama mke. Kwa hivyo baba yake Sara alikuwa amempeana kwa Abraham. Then Sara amejitoa, anakuja kwa nchi nyingine peke yake. Maroho ya shida ikamwandama. Sara alikufia kwa hiyo nchi bila chochote. Hata ndio azikwe ni watu walikuja kutafuta Ibrahimu, anamwambia mke wako Sara alikufa, kuja umzike. Ibrahimu kwenda anakuta Sara hata ploti hajaipata, wacha shamba. Akakuja akatafuta Marafiki zake akawaambia, tafadhali nipatieni kashamba nimzike. Wakamwambia tutakupea bure, akasema hapana, nitalipa. Juu ya nini? Yeye alibaki na baraka za Mungu, so hata ya kulipa ako nayo. So Ibrahimu akaja akamzika Sara. Sasa nataka uone Isaka, na wengi hapa ni Isaka. Isaka juu ya kuchukia baba yake hakuwahi jua kutembea na Mungu wa baba yake, hakuwahi jua dhabihu, hakuwahi jua kuomba, hakuwahi jua ni Isaka aliishi hivyo. Siku moja Ibrahimu alipoona ako karibu kufa, na Isaka alikatalia kule kwa kina mama yao, Ibrahimu akaita kijana, akaita mfanyakazi, akamwambia kwa Genesis 24, sitaki kijana yangu aoe mwanamke wa mataifa, enda umtafutie bibi juu hata kutafuta hajakaa na mimi nimfundishe. Kwa hivyo wewe enda, juu wewe umekaa na mimi ukajua, enda umtafutie bibi kwa watu wetu. Ndiye alienda akamtafutia Rebeka. Alipoleta Rebeka, Isaka alikuwa 40 years. Wanaume wa 40 wenye wajaoa, haleluya. 40 ameketi chini ya mti, stress imemkula, ana comforter. My friend, unajua stress ya maisha ianzagi 20s, inaanzaga hapo 30. Ikifika 40 sasa inakuwa imeamua either itakuua ama ushajua how to cope with it. 40 ndio tunasemaga life begins at. Juu sasa at 40 ndio unajua kama utatoboa ama utoboe. So Isaka ameketi mahali amewekelea kichwa, mkono kwa kichwa hivi. Hajui kuna kitu inaitwa kuoa ama kunaolewa aje. Akaona msichana anakuja. Akatokea akauliza, "Oh no!" Akaambiwa ni bibi yako. Akasema bas, wewe ndio bibi yangu. Akachukua, hana nyumba, akapeleka kwa nyumba ya mama yao, nyumba ya Sara. Mwanaume wa 40 analala kwa mama yao, huyo ni nani? Mwanaume wa 40 mwenye analala kwa nyumba ya mama yao ni nani huyo? Hata haikuwa nyumba, ilikuwa kanyumba. Vile kamedescribiwa, ukikachora kwa kichwa, si nyumba, ni kanyumba. Wale walienda nyumbani ushago wakalala nyumba moja na madhe, haleluya. Umeona kwa nini nawaambia tukajenge? Wengine walilala, waliweka leso kwa nyumba ya ng'ombe kuzuia upepo. Uko 54. Kiambio, Kikuyu inasema aje? Si uanze kufikiria hata wewe nini iko na makosa. Baba yako alikuwa na mashamba ya kuwapea nyinyi mkiwa vijana 8. Wewe umezaa vijana 8 ukikope fadhi, ona ploti dole. Hata ile ulipo uliuza. Sijiuliza hii shida ilitokea wapi na unakaaga hapo ukirekebisha fadhi. Sasa mimi siwezi kuwa mzee mjinga kama huyu. Unakunywa usiku mpaka asubuhi. Sasa hiyo ni maneno ya mama yenu umeomba. Ulisikia madhe akiita baba yenu mjinga. Na ukaenda kwa vijana wenzako ukawaambia fadhe anakuwa mjinga sana, hata sitakagi tukutane na yeye. Unaita nani mjinga? Geukia mtu muulize uliita nani mjinga? Sasa unaanza kuwa kagege kwa maisha. Hivyo tu ulimtukana unaanza kuwa kagege kwa maisha. So neno la Mungu linatufungua macho wapendwa. Tusiishi hivyo Isaka aliishi. Imagine after Ibrahimu amekufa ni Ishmaeli anaenda kutafuta Isaka. Anamwambia tukazike fadhi. Siku walizika baba yao. Neno linasema na walipozika Ibrahimu Mungu akabariki Isaka. Wengine imagine umengojea kwenda kuheshimu baba yako akiwa kwa kaburi. Akiwa hai hata amuongeagi na yeye. Siongei kuhusu baba, naongea kuhusu mamlaka. Authority. Wengine after father amekufa aliwaacha chini ya mikono ya fulani, hamtaki kumsikia. Hamtaki kumuona. Huyo mliachiwa ni yeye baba yenu, mtatii. Naambia mwenzako utatii. Okay, Musa akakasirika sana akamwambia Bwana usikubali sadaka yao. Na ndio nikasema wengi mzazi ama pasta wenu. Pasta wenu. Wakati mliinuka mkajigawa kikundi mkaenda kufungua kanisa mahali. Na wewe ukafuata huyo juu alikuwa muimbaji mzuri sana. Alikuwa anakuexcite. Kigosho ilikuwa inaingia. Akasema, mimi siwezi baki kwa hii kanisa kama nani ameenda na yeye wa kigosho. Mkaenda na yeye mkaanza kigosho. Hadi wa leo mko na kigosho. Nguo mlianza nazo zimeisha. Hata hamjaiweza kununua zingine.
Bado tu mko Kigosho, mlifuata nani? Mlifuata nani? Nataka nimalize hii nisome ingine moja. Musa akakasirika sana akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao. Mimi sikuchukua hata punda mmoja wao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote, ama wewe na wale watu wote mko na wao, iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni. Mkachukue kila mtu chetezo chake na kukitia uvumba juu yake, mkavileta mbele za Bwana. Vyetezo 250, wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. 18. Basi wakavichukua kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. 19. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. 20. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifudifudi, ama wakaanguka mbele za Bwana wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utakasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni nyinyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiramu. This is very important for you to note. Anytime uone mtu ako kwa rebellion, first thing, ondokea. Hebu ambia mwenzako ondokea. Hata your favorite brother akianza kutukana mama yenu, ondokea. Are you together? Hata rafiki yako mwenye alikuleta kanisani akianza kupigana na pastor, wewe ondokea. Nataka hilo neno liingie, kwa hivyo mwambie ondokea. Juu wengi mnakufia hii kitu. Hii ndio inatesa watu. Mungu akawaambia, say to the assembly, move away from the tents of Korah, Dathan and Abiram. Ukiona mtu ameanza kupigana na ile neema inakusaidia, tafadhali ondokea. Zima hiyo simu hapo hapo. Usitake uhusiano. Haleluya. Hata akikwambia unajua ni mimi nilikuwa nakuombea na sasa ninafungua kanisa, tafadhali twende na wewe. Usifuate, utaisha. Tuendelee. Aha, basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuwaambia, na wasiondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa ajili sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Okay, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Yaani akasema, if they die a natural death, God has not sent me. Lakini Bwana akiumba jambo jipya na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wakiwa wangali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. 31. Basi ilikuwa hapo walipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Sema wote walioshikamana na Kora. Rudia. Kumaanisha nani na nani? Kwa hivyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana. Usikubali kushikamana na mtu ambaye ako kinyume na baba yake wa kiroho, na usikubali kushikamana na mtu anaharibu kanisa. Usiwahi shikamana na mtu ambaye anaongea kinyume cha mamlaka. Usifuatane na mtu ambaye anapiga baba yake mzazi. Usifuatane na mtu ambaye anadharau wazazi wake wa kumzaa. Never. Mutapigwa kiboko pamoja. Tuendelee. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashuka shimoni wakiwa hai.
Nayo nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije na kutumeza na sisi pia. Praise the living God. Hallelujah. 2 Samuel chapter 23 verse 6. 2 Samuel. Rebellion ni kitu kibaya. Hata wale huwa unaona msichana anataka kutoroka kwa baba yao, unamhost kwenu ndio achukuliwe na kijana rafiki yenu. Wewe ulikosea sana, na ni rahisi ufanyiwe hivyo na watoto umezaa. Ule mzee mliacha akilia, hicho kilio kinaweza wamaliza. Sema nakataa rebellion. First Samuel chapter, sorry, Second Samuel chapter 23 verse 6 and 7. I want this, King James. But the sons of rebellion shall all be as thorns thrust away, because they cannot be taken with hands. And 7. But the man who touches them must be armed with iron and the shaft of a spear, and they shall be utterly burned with fire in their place. Watu wote ambao ni wa rebellion hawafai kuwa handled with gentleness. Are you together? Kuja Pastor Arafat. This is what it inasema. Okay, a person mwenye ako normal anafaa kupataga kibali kila mahali. Tunaelewana? So people can accept you in business. People can accept you in marriage. People can accept you as a pastor. Enda kule utaenda, they will handle you well. But a son of rebellion anakuwaga kama mwiba ambao unafaa watu wakikuona wanautupa mbali juu utawaumiza. Mlifuatana na miba yenye imekata PCA, ingine ikakata Jesus Winner, ingine ikakata, ilikata wapi huko kwenu? Ha? Huko mlikata ni wapi? So sasa neno linasema na mtu kama huyo hafai kushikwa na mikono, yani hafai kupokeleka kikawaida. Anafaa kuwa anashikwa na nini? Fimbo, chuma. Sasa kwa maisha yako inakuwa tu ni chuma, fimbo, chuma, fimbo, mikuki. Vita imekuandama because of rebellion. Wengine tu dawa yako iko kwa 40 days of prayer, dawa yako iko kwa kwenda kusalimia baba yako, upige magoti umwambie Father, ile siku niliongea kama mjinga, nisamehe. Akamwambia enda na ubarikiwe. Hivyo tu. Miriam anaambiwa enda utemewe mate, kae nje, upone urudi. Wengine tu kitu wanahitaji, na sisemi wote juu italingana na huyo mchungaji yako aje. Kuna wale wanahitaji tu warudi kwa huyo pastor, waenda wamwambie pastor, mimi nilikupiga vita na nikatoka kwa madharau, hata kama sitaweza kukaa hapa, nimekuomba msamaha, nibariki. Hivyo tu. Wengine itabidi ujikusanye, utafute dhabihu, uende utafute baba yako. Sasa si magoti, dhabihu. Uende umwambie Father, mimi wakati nilikuwa msichana, you had a lot of hope in me. Nilikuwa mrembo sana na ulikuwa unajua ni mimi nitakuheshimisha na harusi. Nilichenga nikarudi na mimba, ukawa discouraged, lakini hukuongea, uliniruhusu na nikachukuliwa na ule mwenye alinipea mimba. Nimekaa chini 20 years, nimegundua Father, nilikuvunjaga moyo. Nimekuletea hii, unisamehe. Tumeelewana? Iko hivyo, lazima upacify roho yake. Mwambie mimi nilifanya visivyo. Neno linaongea kuhusu kijana ambaye alikuwa anaitwa Absalom. Na Absalom alikuwa ni amezaliwa kupitia mke mmoja wa wake wa Daudi ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme wa nchi nyingine. Sasa wakati amezaliwa alikuwa na urembo ambao haukuwa wa Kiebrania. Tumeelewana? Kuna wale watu mnaitaka pointi. Si mnajua mtu anaitwa pointi? Kwani mnaishi nchi gani nyinyi? Uliza mwenzako pointi ni nini? Pointi ni nani? Eh? Umeona mtoto si mzungu si Mwafrika ako hapo in between. So Jonathan, sorry, Absalom hakuwa pure Muibrania, alikuwa amechanganya sura yake. So kwa watoto wote wa mfalme he was the most handsome. Alikuwa na features za makabila tofauti tofauti. Yani alikuwa mtu amechanganyana, alikuwa pointi. Sasa wewe mnaelewa sawa what I mean, eh? Nywele zake zilikuwa zinamea abnormally. So zilikuwa nywele mrembo alafu zinakuwa ndefu. Inabidi ananyoa every 2 years, na akinyoa zikipimwa zilikuwa, amesema shekeli ngapi? So zilikuwa ni kama, yani alikuwa na jambo la kujivunia. That is my point. And because he was so unique, alianza kuingiwa na kiburi, akaanza kukosoa, yani akaanza kujiona sana. Right? Actually ukisoma baadaye inasema na akaja akabarikiwa na mtoto msichana ambaye alikuwa mrembo kuliko wasichana wengine wote kwa hilo taifa. If I can get that verse, maybe. He fathered a very beautiful daughter ambaye alikuwa anaitwa Tamar. That's not important for now. But as we go down to chapter 15. Chapter 15, tusome hapo haraka. 15. And then ikawa baada ya hayo Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu akawa anaamka asubuhi mapema, anasimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa ama kupata haki, Absalomu alikuwa anamuita huyo mtu kwake, anamuuliza, wewe ni mtu wa mji gani? Naye anasema, alafu mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani la Israeli. Naye Absalomu anamwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hakuna mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Kizungu inasema Absalom would add, then Absalom would say to him, look, your claims are valid and proper, but there is no representative of the king to hear you. Ni kama sasa Pastor Arafat aingiwe na jambo, asikie yeye ni nabii tosha. Sasa awe anakaa pale kwa barabara, watu wakiingia anawaambia, unaenda wapi? Naenda appointment kuona pastor. Sema, uko na shida gani? Sema niko na shida ya ndoa nini na nini. Naambia kama kuna mtu hapa anaweza elewa hiyo mambo ya ndoa, ni vile tu pastor anipeagi hiyo nafasi, lakini ni mimi. Umeionana na hao watu? Eh? Wanajua kuimba kuliko muimbaji, wanajua kuhubiri kuliko mhubiri, wanajua kuongoza kuliko kiongozi, wanajua yeye ni msichana lakini bado yeye ndiye mama wa kanisa, anajua kuwa mama wa kanisa, atarekebisha wale wote. Akae hapo. So this is Absalom juu hiyo pride ya how unique he was. So anaita watu anawaambia, mfalme hajachanuka achague mtu wa kushughulikia maneno, lakini kama kuna mtu anaweza kukusort ni mimi. Soma huo mstari uko next. And Absalom would add, if only I was appointed judge in the land, then everyone who has a complaint or case could come to me and I would see that he gets justice. Also, whenever anyone approached him to bow down before him, Absalom would reach out to his hand, take hold of him and kiss him. Sasa usiwahi kubali intermediary na broker katikati yako na authority. Mustake. Hallelujah. So hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo ndivyo Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Verse 8, hatuwezi maliza lakini itabidi tuiachie somewhere, umalizie nyumbani. Hata ikawa mwisho wa miaka 4, alifanya hivyo for 4 years. Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni. Maana mimi mtumishi wako niliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu. Nikasema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu kweli ndipo nitamrudia. Naye mfalme akamwambia, enda na amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Tuendelee. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki ama ni yeye mfalme sasa huko Hebroni. Aha. Na watu 200 walioalikwa And this is where I will end this. The rest utasoma nyumbani. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao, wasijue neno lolote. Tusome hapo juu. 200 men from Jerusalem had accompanied Absalom. They had been invited as guests and went quite innocently, knowing nothing about the matter. Wewe hujui, mtu ameasi Kitengela, ameacha amepiga baba yake wa kiroho vita, anakuja na handbills, anaanza kuwapatia to invitation. Anawaambia I'm opening a church juu ya baa fulani pale. Kwa hivyo kuja tuanze kanisa na wewe. Tukiendaenda nitakufanya pastor. Tukiendaenda nitakufanya kiongozi wa praise and worship. So you went innocently. Ukisema hata by the way sitosheki kwetu. Hata by the way pastor hajai nipea nafasi niimbe. Hata by the way sijawahi. So how many of us here followed somebody not knowing ameacha amepiga baba yake wa kiroho Nigeria, akakuja hapa Kenya? Watu ulifuata innocently. Si watu wanaulizaga inabambia wapi raundi hii? Si wengi wako hivyo, ni nabii mgani ametokea sasa? And that is why you have people who cannot give birth spiritually. Hawezi propagate hata hilo jambo, hata hawezi wasaidia kiroho, hawezi akapitisha kile ako nacho juu kimekatika from the source. Ukiongea ukweli, nani hii mambo inamgusa kile nasema? Juu hii imetesa watu wengi sana. You followed people thinking watakusaidia. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao, yani katika kutojua, wakafuata mtu. Mimi niko hapa kwa kutumwa na Roho wa Mungu nisaidie mtu, na sitahubiri tena, muda umeniishia. Nisaidie mtu ambaye kabisa kabisa umefuatana na mambo ya kiroho, lakini ulikuwa kama hii watu waliitwa tena hawajui ni gani. Walifika mbele wakaenda wakagundua wao ni waasi. Wakaambiwa chukueni silaha mkapigane na Daudi, na hawangerudi. Ilibidi wafuate. Huko ndio wanaenda wanaambiwa we shika panga, wanauliza ya nini? Si tumekuja party. Wanaambiwa hakuna party, tunaua Daudi baba yangu. Absalom akaamua kuua baba yake. So wengi hapa mlifuata. Na hapo ndipo mimi namalizia. Tafadhali kabla ufunge 40 days kujitesa na kukonda kwingi, solve this problem.